Tukutu Super Mario Balotelli bwana, nao story kumuhusu yeye sasa hivi baada ya kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana, huku taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa wiki iliyopita kuwa amevunjiwa mkataba wake bwana na rais wa klabu hiyo ya Brescia. Namzungumzia Massimiliano Massimo, mmoja kati ya watu ambao walizungumza pia kwamba katika siku ambazo wamekosea sana ni ile siku ambayo walimsainisha Super Mario Balotelli, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao msimu mzima bwana wana magoli 5 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, lakini pia ameonekana sio mwenye kuwa na machungu sana kwenye klabu hiyo ya Brescia, licha ya kuwa huyo mwamba alizaliwa sehemu hiyo na amekulia hapo na maisha yake ya soka pia yalianzia sehemu hiyo huko katika mji wa Brescia. Na hiyo klabu ya Brescia bwana ilizungumza pia katika siku ambazo amekosea ni kumfanyia usajili Mario Balotelli, lakini pia ameonekana kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana na klabu yake baada ya kuwa na sintofahamu pia na mwalimu wa klabu hiyo ya Brescia. Sasa huyu bwana Super Mario Balotelli anapimwa COVID-19. Klabu hiyo ya Brescia imepanga kumfanyia vipimo Super Mario Balotelli siku ya Ijumaa, ambapo kama atakutwa yuko negative COVID-19, basi moja kwa moja Super Mario Balotelli ataruhusiwa kuendelea na mazoezi na wenzake, lakini kama akikutwa na maambukizi basi ataweza kujitenga na kufuata taratibu nyingine za kiusalama zaidi ili kutoweza kuwaambukiza na wengine, kwa sababu ligi ya Italia imekwisha rejea. Kwa hiyo Super Mario Balotelli inaonekana kama vile hali imepungua bwana, baada ya kuingia kwenye mgogoro mkubwa, na siku ya Ijumaa kama akikutwa hana maambukizi ya virusi vya corona, basi moja kwa moja ataruhusiwa kujiunga na wenzie mazoezini. Lakini huyu mwamba takribani wiki 2 za mazoezi hakuweza kuhudhuria, ikapelekea mpaka mmiliki wa klabu hiyo kuzungumza sana na kulalamikia usajili wa Super Mario Balotelli. Lakini very soon tumtarajie bwana kumuona kwenye ligi kuu soka nchini Italia kama akikutwa hana maambukizi, kwa sababu ligi hiyo tayari imekwisha rejea na mpaka sasa hivi hajulikani bingwa nani, licha ya kuwa klabu hiyo ya Mario Balotelli ipo katika nafasi mbaya ya kushuka daraja. Mimi naitwa Idmula, asante sana kwa DSTV.